Lilian, najua unanipenda sana na mimi nakupenda kweli kweli, ila kuna kitu nataka nikushauri. Nakuomba umalize kwanza masomo, hapo vitu vingine vitafuata,
Naelewa hilo mpenzi.
maana msingi wa maisha yako ni elimu. Sawa Lilian?
Sawa, nakuomba sana sana mpenzi wangu, usije ukanisaliti, maana wewe ni tegemezi.
Hapana, siwezi kukusaliti. Wewe ndio kila kitu kwangu. Maisha yangu si chochote bila wewe, na ndio maana nakwambia maliza kwanza masomo, hivi vitu vingine vitafuata. Sawa Lilian?
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Na mimi nimefurahi sana.
Cheka basi hata kidogo. Mm? Mm? Hivyo ndio inatokea mwanamke. Cheka kidogo. Sesi.
Abe.
Choma.
Abe shemeji.
Sesi.
Ndio.
Mimi na dada yako baadaye tutatoka. Usiruhusu mtu yoyote kuingia hapa nyumbani. Unasikia? Si umenielewa?
Nimekuelewa shemeji.
Ah, wakaendelea na shughuli zako.
Sawa.
Ni kweli shida, kama ni shida tabu. Tabu mama, tabu. Sasa kuna kaishu fulani nakafanya huku chumbani huko. Nikishamaliza nakuja. Alafu uendelee kujiandaa, eh? Au kabadilisha nguo. Tutoke mama, tuombe ma stress haya. Haya, nakuja.
Sawa.
Haya.
Shoga. Una mambo yako mazuri?
Shaanza.
Hamna.
Feti.
Hamna shoga yangu, nisikusifie. Umenawili, yani kusema kweli. Huyo baba uliompata, huyo mkaka, huyo nani?
Joji bwana. Afu mbaba.
Ndugu yangu. Sawa, lika lako tunaendana, ila ndugu yangu yule kaka kweli mimi nimempenda kusema kweli. Ana sifa zote. Usimwache. Nikupe tu ushauri. Usimwache. Yaani usimwache komaa. Sasa wanaume wa kazi kupata shoga yangu. Ila anakupa hongera. Yaani ujue yani anakutunza vizuri. Yaani Mungu na mimi ni jahali. Hana kakake au mdogo wake.
Wewe una mdomo.
Hamna. Nimeona tu mabadiliko shoga yangu, lazima nikusifie. Sina wenzako tulivyopauka na hizi nywele mwenzangu. Unaona hata huruma. Nije lini kwanza saluni kusuka?
Asante kweli. Njoo hata kesho.
Kwa kweli nione huruma, hebu niangalie nilipofungua fungwa.
Ila Feti, pesa. Kumi nakushukuru. Umenitia sana moyo. Sio siri.
Ndugu yangu, kusema kweli wewe ni rafiki yangu toka muda mrefu, sawa? Yaani tunajuana in and out. Usije ukasikiliza maneno ya mtu mwingine ya kukukatisha tamaa. Sawa? Huyo mwanamume ruka naye tu. Sawa?
Asante shoga yangu.
Haya kipenzi.
Mke wangu, nimekuleta hapa hotelini ili upunguze mawazo, lakini bado una msongo mkubwa wa mawazo. Punguza basi hayo mawazo.
Naumia, naumia mume wangu. Fika unajua kitu kinachonitafuna ni nini?
Maana ya kuitwa mwanamke ni nini? Angalia wewe mwenyewe unajua, yani sisi ni miaka 5 sijapata mtoto.
Naelewa. Naelewa, na ndio maana nimekuleta hapa. Mimi mwenyewe naumia, lakini yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Atafanya kwa wakati wake. Hebu fly basi.
Haiwezi kufurahi.
Fly basi.
Angel, nimeona nije nyumbani kwenu. Nimekuja nikuulize jambo moja, maana kila nikikutumia message haunijibu, nikikupigia simu hupokei. Na hata ukipokea simu zangu bado unanisubirisha. Nisubiri, nikimaliza kazi nitakutafuta, lakini haunitafuti. Naomba nijue, hivi ni kweli unanipenda?
Patrick, mimi kiukweli nakupenda sana.
Nakusikia.
Lakini mwenyewe unajua mazingira hapa nyumbani, babangu ni mkali. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi ukipiga simu au ukituma SMS nakuwa sikujibu, maana nakuwa nimetimu. Kwa hiyo unaweza ukadhani mimi sikupendi, ila mimi nakupenda sana.
Kweli? Sawa Angel, lakini nakuomba jitahidi. Najua unafahamu vile ninavyokupenda. Jaribu kuibia tu, hata ukazunguka nyuma ya choo, hata ukapokea tu simu yangu, naridhika. Nakupenda Angel.
Nakupenda pia, usijali.
Kweli. Asante.
Ah, mwanangu naona kwa kuwa uhakika.
Kwa bwana. Bila kuchoka mwanangu. Nakubali.
Mwanangu, kabla tujatoka nataka nikupe story.
Tena.
Mwanangu yule demu yule anayekujaga sana kwa mangi pale yule mwanangu.
Unamaanisha sesi?
Eh, huyo huyo mwanangu.
Hii.
Ah, mwanangu nimesala ndio yule demu mwanangu. Bwana jana wacha nitumie SMS kwamba kaka ametoka. Nimesha nikatenga pale pale.
Hii
Mle mle ndani mwanangu.
Kwao.
Kwao mle mle mwanangu. Hii afu mwanangu amini usiamini, yule demu nimechapa mle mle ndani.
We, yani kwao mwanangu.
Kwao mle mle mwanangu. Wala sijataka kuchelewa.
Oya, kwa mazingira ya yule mtoto mimi naye, oya yule mzee atakuja kukatekate mapanga mwanangu. Si unajua itikadi zake yule mzee.
Nisikilize mwanangu, nisikilize.
Oya, utakuja ukate kichwa afu utakuja uje uniambie oh Musa sijui nini na nini. Oya.
Ila mwanangu mapenzi. Acha mwanangu, nimepona hivi.
Oya, yule mzee atakuchinja mwanangu.
Mwanangu namaliza tu, nimetoka ndani. Nafika tu lodi pale mwanangu. Unajua pale kwa ukiinuka lodi pale. Naona chuma hii hapa ndio imeingia.
Hii mwanangu una Mungu. Yaani una bahati mwanangu.
Nimepona. Ila mwanangu yule mtoto hata kama kaka yake ni mkali kiasi gani, mimi siwezi kumwacha. Maana kwa shoti niliyokutana nayo jana, yule mtoto ni wa kienyeji. Serious anatoka kijijini.
Sema una hatari wewe Boni wewe.
Sasa hapo mwanangu unatakiwa ujiamini akili. Alafu na yule demu alivyo na akili mwanangu. Anajua kabisa ratiba za blaza yake mwanangu. Ndio nilichokuja kukubali na yule demu. Kwa mwanangu hata mniambie vipi, yule demu simwachi. Kwa show niliyokutana nayo jana. Ah, yule demu ni mtata mwanangu. Kale ni ka kienyeji serious mwanangu. Mimi sikufichi mwanangu, siwezi kumwacha yule demu tu waje.
Hayo ni mapenzi ila kuwa makini.
Mwanangu unatakiwa ujiamini. Ndio maana mjiamini.
Mke wangu,
Abe.
unajua rafiki yangu George amepata mchumba mwingine.
Mchumba?
Amepata mwanamke mwingine ili aweze kumzalia watoto.
Yaani mwanamke mwingine tena?
Ndio, nataka awe mwanamke mwingine.
Kwa hiyo wewe ulikaa na mwenzio ukampa ushauri ili aoe mwanamke mwingine.
Sasa George si unajua amekaa muda mrefu bila kupata watoto.
Kwa hiyo yani wewe umuonei hata huruma huyo mwanamke anapoteseka.
Wewe muonee huruma George kwamba amekaa muda mrefu bila kuwa na familia. Wewe unalinga kwa sababu Mungu amekupa uzao na watoto.
Aya, ngoja nikuache wewe si mwanaume. Nenda.
Okay. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Mpenzi wangu Vesian, watafute madalali wakutafutie nyumba nzuri, nataka nikununulie mama.
We. Kweli mpenzi?
Shachoka kujibana bana mama.
Asante.
Mimi sio mwanaume mwenye maneno maneno tu, mimi nafanya vitendo mama.
Asante.
Jitahidi basi, fanya jambo likiwa la moto moto.
Asante.
Vipi mdogo wangu?
Safi.
Bado huyo hajafika?
Bado hajatokea.
Hey, pole yako ndugu yangu.
Asante.
Haya, endelea kumsubiri, mimi niende nikafanye fanye shughuli zangu.
Haya, sawa dada.
Shemeji, mimi bila kuficha, unajua si binadamu, lazima tuambizane ukweli. Bwana shemeji, mimi nimeona nisikae tu na maneno moyoni. Nimejivuta kujileta kwako hapa, kuna mambo ambayo nataka nikwambie juu ya maisha yako wewe na bwana George. Shemeji, kiufupi ni kwamba George umepata bonge la mwanaume. Kwa jinsi mimi nilivyoishi na George, George ni mtu, kwa sababu George ni mtu ambaye anajali ndoa yake. George ni mtu ambaye anajua kuishi na mtu. Yaani mara nyingi nyinyi wanawake mnapenda, unaweza ukapata gari lakini ukamkosa dereva wa kuendesha gari lako zuri. Kwa sana wewe, naamini kabisa George amesha kupata. Hata wewe najua umeshampata. Yaani unapoishi wewe na George ni mtu wa kurelax kila wakati. Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi George. Yaani George umempata. Na kuomba kabisa sio ukamchezea. Na hili ukitaka ule maisha mazuri kwa George, tuliza akili yako. Ishi jinsi anavyotaka yeye. Nimeona nikikaa na maneno haya unaweza ukakosea siku afu kapishana na gari la mshahara au ukachezea shilingi choni. Umenielewa shemeji yangu?
Nimekuelewa shemeji.
Naomba unielewe sana.
Nashukuru kwa faraja yako shemeji yangu.
Shika hayo. Kwa Kinyakyusa tunasema George mundu.